Anasema hivi, shehe wangu, kuna ndugu yangu amepotea kimazingira ya kutatanisha, nikajaribu kuuliza kwa watu wananiambia nenda kwa mganga, nikasema subiri nimuulize shehe wangu. Aya, ni yule yule Mokiwa.
Haya, huyu yupo shekhe wake, yupo shekhe wake, karibu bwana.
Shehe wake yupo.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Mokiwa, kama vile nilivyoendelea kukudokeza jana kuhusu haya mambo haya, nitakupa tukio moja ambalo lilifanyika kwetu Chingungwe. Mimi ni mwenyeji wa Chingungwe kule Tandahimba kule. Kuna mheshimiwa mmoja ana mashamba yake ya mikorosho, akawapata jamaa ikawa wanalima kule shambani kwake kule. Tena jamaa wenyewe walikuwa kutoka Msumbiji, wakati ule ilikuwa tunawaita majina kama Magwede hivi.
Magwede
Magwede. Lakini walikuwa wanatufanyia mashambani mwetu, walikuwa wanalima kutoka mashambani mwetu. Sasa huyu jamaa mmoja, ndugu yetu mmoja huyu, akawa amemweka shambani kwake kule, analima kule, analala kule, anafanya nini. Lakini baadaye yule kijana akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Ikaonekana jamaa zake sasa alokuja nao wakawa na imani kama yule itakuwa ndo ameshapotezwa na yule jamaa, maana yule jamaa si ana hela. Kwa hiyo ameshamchukua, ameshamfanya ndondocha, kwa sababu alikuwa anahisiwa kama ana ndugu yake ambaye ameshamchukua na amemfanya ndondocha. Kwa hiyo huyu ikawa kama ni mtu wa pili hivi anaenda naye. Basi na sisi wanakijiji wa pale kwa imani yetu ikawa tunaamini hivyo kama yule bwana kweli amefanya hili tukio. Kama watu tunamsengenya pale, yule bwana amefanya hivi, lakini mimi ikawa nasema hapana, kitu hicho jamani hakipo, ngoja tusubiri kwanza. Basi pite pite bwana, kumbe yule mtu alishatoka pale Chingungwe nje kwa nje, akaenda kijiji kinaitwa Nankomolela. Na alipotoka pale nyumbani kwetu Chingungwe alikuwa anajiita jina lake Likavala. Na alipofika Nankomolela akajiita jina lake nini? Msumali. Kwa hiyo baadaye ndo tukapata taarifa kama jamani, Likavala yuko Nankomolela. Kwa maana hiyo basi nikikupa kisa hiki hapa, basi hata huyu ndugu ambaye alopotea kwanza inabidi umwangalie. Je, hakuwa na matatizo yoyote ya kiafya kama vile matatizo ya moyo
au ya kiakili
au ya kiakili hivi, unaona? Au la, anaweza kaondoka akaenda safari yoyote ile bila kuaga, lakini baada ya miaka 5 6 akaonekana huyo mtu. Lakini ndugu yangu Mokiwa, usikubali kwenda kwa waganga. Hakuna mganga hata mmoja ambaye ameweza kunitoa ndondocha toka mimi nimepata akili mpaka makamo haya ninayoongea hapa. Sijamuona walionitoa,
wala kusikia
isipokuwa watakaye kuonyesha watakuonyesha matahira ambao wamewachukua wakasema huyu alikuwa ndondocha, huyu nimemtoa huko, jina kuna, lakini nimemtoa huku, kweli natembea naye huku, kumbe ni tahira tu ambaye anamtindiwa ubongo, udenda unamvuja vuja tu kinywani humu, akiongea hongei vizuri. Pale atakachokuambia kwamba hapa namtibu kwanza, nampa dawa, atakapokuwa sawa sawa basi nimpeleke kwa wenyewe. Kwa hiyo swala hilo hakuna, ndugu yangu.
Naam. Naam, asante sana, asante sana mzee Nambinyika. Ukiwepo hapa inanoga sana, inachangamsha haya mang'opa hawa wanatusumbua sumbua. Sasa wewe umepitia pitia humo
mambo ya mang'opo. Kwa hiyo huyu bwana akapitia pitia kwenye mambo ya mang'opo.
Sasa akapitia pitia akaona kumbe huu ni uongo tu, na baada ya kujiunga na Jamaati ya Ahmadiyya sasa ndio anadhihirisha kabisa wazi wazi. Kwa hiyo sisi wengine tunapata thibitisho zaidi kwamba hizi habari ni za kusimuliwa tu za alfu lela ulela, hazina uhakika wowote hata chembe.